Diamond ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana Tanzania na ni msanii ambaye kiukweli anaipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Lakini pia ni msanii ambaye amekuwa na mahusiano mengi sana ambayo mengi huenda labda hatuyafahamu, lakini kuna yale baadhi ambayo tunafahamu kwamba amewahi kuwa na watu tofauti tofauti katika mataifa tofauti tofauti, lakini pia wengine aliwahi kuzaa nao kama Uganda ameweza kuzaa na Zari the Boss Lady watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia ukija Tanzania hapa kuna mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, na ukienda nchi jirani ya Kenya amezaa na mrembo Tanasha Donna, mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepitia mahusiano tofauti tofauti, lakini pia watu ambao alikutana nao kwa hapo mwanzo walikuwa sio sahihi kwa upande wake, kwa sababu aliwahi kuimba baadhi ya nyimbo akisema kwamba ni watu ambao walimuumiza sana, na wengine walimdanganya kwamba wana mimba, na hata walipokuwa na hizo mimba basi waliweza kuzitoa hizo mimba, na hiyo ni kwa sababu hawakuwa na uhakika kwamba msanii huyu atakuwa msanii mkubwa au mwenye pesa nyingi kama jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa. Aliwahi kumimbia ngoma moja mrembo ambaye anaitwa Penny na kusema kwamba alimwambia kwamba ana mimba, hivyo Diamond kwa furaha yake alimzawadia gari, lakini baadaye akaitoa hiyo mimba. Kwa hivyo ni msanii ambaye mara nyingi sana amekuwa akikutana na changamoto nyingi sana katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia mama yake mzazi ambaye ni Bi Sandra, Mama Dangote, amekuwa akimsupport vizuri sana mtoto wake kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa story kubwa ni kuhusiana na Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu, kitu ambacho kimeleta sintofahamu nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wakisema kwamba huyu si msanii wake, ni kama mdogo wake, lakini pia wanaitana kaka na dada. Imekuwaje sasa hivi wana mahusiano ya kimapenzi? Bwana, kama bado huja subscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo na hapo utakuwa umetisha ile kenoma noma. Bwana, Diamond kwa sasa mahusiano yake yapo kwa Zuchu, yani kwamba mapenzi yake yote kwa sasa yako kwa Zuchu, na ndio story kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii. Na pia kikubwa ambacho kimekuwa kikizungumziwa kwa sasa ni kuhusiana na swala la ndoa ambayo hivi karibuni linakuja. Na baada kila mmoja kuweza kufahamu kwamba Diamond ana mahusiano na Zuchu, wengi walihoji kuhusiana na mama yake mzazi kwamba atachukuliaje swala hili kwamba Diamond anatoka kimapenzi na mfanyakazi wake, yani kama dada yake, au sio? Na tunafahamu kwamba Zuchu aliwahi kuzungumza na kusema kwamba anamchukulia Diamond kama makaka yake wa tumbo moja, kwa hivyo hawezi kufanya kitu chochote na yeye. Na kwa sasa imekuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo Zuchu amekuwa akizungumza. Kwa sasa inaonekana kabisa kwamba wana mahusiano kimapenzi na vitu kama hizo, na hiyo ni baada ya kuonekana maeneo tofauti tofauti wakiwa pamoja, lakini pia jinsi ambavyo wanapostiana katika mitandao ya kijamii, na lakini pia watu wa karibu wa mzee mzima Diamond, jinsi ambavyo kwa sasa wanamuita Zuchu shemeji yao, inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Na kitu ambacho tunafahamu ni kwamba mara nyingi sana Diamond hawezi kufanya kitu bila kumshirikisha mama yake mzazi. Kwa hivyo kama amechukua jukumu la kuwa na mahusiano na Zuchu, ni kwamba tayari alishamhusisha mama yake mzazi kwamba tayari anahitaji kuwa na mtu ambaye ni sahihi kwa upande wake na ambaye atafunga ndoa na kuweza kupata watoto wazuri, mwisho wa siku waweze kuwalea kwa pamoja. Kwa hivyo kama Diamond kwa sasa na mahusiano na Zuchu ni kitu kizuri, na pia lazima mama yake mzazi mtu wa kwanza kuweza kufahamu swala hilo, kwa sababu tunafahamu mara nyingi sana Diamond anajivunia sana kuwa na mama yake mzazi, na ndio maana mara nyingi sana kila kitu ambacho anakifanya mtu wa kwanza kuweza kukifahamu basi ni Mama Dangote. Kwa hivyo mpaka sasa kama Diamond ana mahusiano na Zuchu yale ya kweli, mahusiano ambayo yanahitaji wafunge ndoa, wafanye sherehe, maisha yaendelee, basi lazima Mama Dangote hilo swala amelipitisha. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakihoji swala hilo kwamba Mama Dangote atakubali kitu kama hicho, Diamond kumwoa Zuchu, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Diamond mara nyingi amekuwa akifanya maamuzi yake peke yake, lakini lazima mtu wa kwanza kumhusisha awe ni mama yake mzazi. Bwana, tunafahamu kwamba Diamond kwa sasa yuko katika penzi kubwa sana na Zuchu, ndio kitu kikubwa sana ambacho kwa sasa kimekuwa kizungumziwa katika mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji mbalimbali za udaku, ukipita huko basi utakutana na hii story kwamba Diamond na Zuchu wana mahusiano ya kimapenzi. Mambo ni safi kwa upande wao, ile kina manoma. Bwana, ni kitu kizuri sana kwa sababu Upendo ni tunda muhimu sana katika maisha ya binadamu, na watu kama wakiamua kupendana na kuamua kufunga ndoa, hivyo ndivyo jinsi ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo stori kubwa kwa sasa ni kuhusiana na Diamond na mahusiano yake mapya, lakini pia kikubwa ni ndoa ambacho kimekuwa kikizungumziwa katika mitandao ya kijamii, na mashabiki wengi wamekuwa wakihoji sana kunako mitandao ya kijamii kwamba swala hilo litatokea lini, lakini kama jinsi ambavyo tunashuhudia kwamba watu wa karibu kabisa na mzee mzima Diamond, wakina Romy Jones, wakina Rayvanny, wakina Mbosso wamekuwa wakimuita Zuchu shemeji yao. Ni kwa muda mrefu sasa wamekuwa kumuita hivyo. Kwa hivyo inaonekana kabisa kwamba lile swala la ndoa liko mbioni hivi karibuni kuweza kutimia na vitu kama hizo. Ijapokuwa kwa upande wa Zuchu bado hajazungumza chochote kile kuhusiana na mahusiano yake haya mapya, lakini pia vivyo vivyo kwa mzee mzima Diamond bado hajazungumza chochote, ijapokuwa wamekuwa wakipostiana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwekeana alama fulani hivi za emoji za love na vitu kama hizo, makisikisi kibao, lakini bado hajaweza kuweka wazi. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba wanasema wabongo, ukiwapa picha tu basi kila kitu utakuandikia. Kwa hivyo kwa jinsi ambavyo Diamond amekuwa akimposti Zuchu na kuweka alama za makopakopa ya love, basi wabongo wakaandika na kusema kwamba ni kweli kwa sasa wana mahusiano ya kimapenzi. Na kwa jinsi ambavyo Zuchu naye amekuwa akijibu kwa kuposti picha za Diamond na kuweka alama ya love na kumtaka kabisa mzee mzima Diamond, inaonyesha kabisa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi na mambo ni safi sana kwa upande wao. Sasa mashabiki wengi sana wamekuwa wakihoji kuhusiana na Zari the Boss Lady. Tunafahamu kwamba pia ni mtu ambaye hivi karibuni alikuwa na maelewano mazuri sana na mzee mzima Diamond, kwamba mahusiano yao yalikuwa ni safi sana. Sasa wengi wanahoji kwamba inakuwaje kwa sasa Diamond ana mahusiano tena na Zuchu na vitu kama hizo. Na pia tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady aliweza kufanya interview mwezi mmoja uliopita na kusema kwamba yeye alikuwa tayari kabisa kuona kwamba Diamond anaoa mwanamke mwingine amuoe naye pia, kwa sababu alishuhudia kwamba kipindi hicho Diamond alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto na pia alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Sasa Zari akamwambia kwamba kwa sasa inabidi uchukue maamuzi ya kutangaza kwenye vyombo vya habari kwamba anaoa wake wawili na akiwa ni Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa hatujui kwamba kitu ambacho alikizungumza Zari the Boss Lady ni kweli, lakini kama jinsi ambavyo tunamjua Zari the Boss Lady sio mtu wa kuongea uongo. Inaonekana kabisa kwamba kwa mapenzi yake makubwa ambayo anayo kwa mzee mzima Diamond, aliamua kuchukua majukumu hayo au maamuzi hayo magumu sana ya kuweza kuolewa na mzee mzima Diamond kama mke mkubwa na Hamisa Mobetto kuwa mke mdogo. Kwa hivyo pia katika hili ambalo Diamond alifanya na Zuchu, inaonekana kabisa kwamba ana uwezo wa kumwoa Zari the Boss Lady, alafu ndipo aje kumwoa Zuchu kama mke wa pili, kwa jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Diamond ni Muislamu, kwa hiyo ana uwezo wa kuoa wanawake hata wanne. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii, na huenda ikawa hivyo kwa sababu kama Diamond ana mahusiano na Zuchu na bado ana mahusiano na bibi Zari the Boss Lady, basi kabisa moja kwa moja inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye atatangulia kuolewa na mzee mzima Diamond, ndipo afate Zuchu kama mke mdogo wa mzee mzima Diamond. Bwana, hiyo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumzia swala hili. Na kwa upande wako mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, una maoni gani katika hili? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification, na baada hapo utakuwa umetisha ile kinoma noma.